Was engaging reverse gear, gari inaenda vizuri. Lakini kufika nyumbani haiko inataka kuwekwa reverse. Ilikuwa unaona ile left ni wenye anajua mambo ya gari. Ilikuwa inatoka kutoka 0, ilikuwa inaenda mpaka 140. Sijakanyaga mafuta ya mtu. Mimi sijakanyaga mafuta. Na hiyo gari ilikuwa inajipea mafuta. Nikikanyaga brake gari na skid. Bwana atukuzwe. Niliacha hapo, hata ililala hapo sikuipaka. Bwana atukuzwe. Nikaenda tukaomba. Hiyo siku sikulala. I remember the call ambao nilipigiwa. Na nikaambiwa nimeona mkiisha kwa barabara. Nimeona gari yenu ikiwa imepitia juu. Na lakini niliwaombea sana hiyo jambo lisiweze kutimia. Bwana atukuzwe. Now imagine seti niko kwa barabara na kibiza gari. Niko tu huko nyumbani na saba zetu sio kubwa. Hapo ni kwa madhe, hapo ni kwa shosho. So nikienda vibaya nagonga nini? Tena niko kamteremko kuko hivi. Bwana atukuzwe. But I thank God. Hiyo yote hiyo gari by then nilitengeneza hiyo Saturday na ikaisha. Bwana atukuzwe. Lakini kuna kitu shetani alikuwa anapigana nayo. Bwana atukuzwe. Manake hata zile pesa nilitumia nilikuwa nimeziweka kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hata tulikuwa nimempigia mchungaji na tukamwambia niko ushago, lakini nitatoka mapema hiyo Sunday ndio tuweze kuwa na nyinyi kwenye ibada. Lakini sikuweza kuingia. Lakini hiyo ndio sio yenye mvua ndio ilituzuia kuingia. Lakini nilikuwa nataka kusema the power that was upon my tongue did something. Bwana atukuzwe. So the power that we are carrying still is there to protect us. Bwana atukuzwe. The power that Shadrach, Meshach and Abednego were carrying, it protected them. Bwana atukuzwe. Manake usione kama ni jambo la mchezo ukiwa umewekwa kwenye moto. Hebu sasa enda ufanye tu kakidole hivi kwa moto. Ile kameko tu tunatumia, uone ile bio utatoa hiyo kidole. Enda tu na hii kitambaa, uone kama itachomeka. Lakini hata nguo zao hazikuweza kuchomeka. Bwana atukuzwe. Because those men we are carrying power. Bwana atukuzwe. And as today I'm happy because that power will be upon us. Amen. Bwana atukuzwe. Ni mamathi akihunjia ngwihoyagĩra Ngai njĩkĩra hinya ũcio. Ngai njĩkĩra hinya ũcio ũndigicĩrie ati hakuna jambo ambalo litaweza kunidhuru. Bwana atukuzwe. So mambo ni mengi ambayo yamewekwa mbeleni mwetu. Mambo ni mengi ambayo tumeweza kuwekewa ili tusiweze kuafikiana katika hii maisha, ili tusiweze kutimiza yale Mungu alitusudia tukayafanye. Bwana atukuzwe. Imagine kama ningeishia hapo. Huyo kijana tungeenda na yeye. Sasa hivi mama angekuwa na mtoto, angeachwa peke yake. Bwana atukuzwe. Na hiyo kijana mwingine anaitwa Liam. Angeachwa peke yake. Bwana atukuzwe. But I thank God because God had a, yani Mungu tu, unajua wakati mwingine we do blame the devil kwa kitu kama hiyo. Lakini mimi niliambia Mungu ni by the way, mothe anjĩraga atĩrĩ, rĩu tarora hathara ĩrĩa ngoma arehaga. Kila nikamwambia hii sio hasara. Ambia Mungu ni asante. Hii gari nilikuwa kuna mahali ambapo tulienda tukasimama pale Murang'a. Na hiyo gari nilikuwa na hiyo na eka reverse. Ndio nirudi kwenye tulikuwa tumetoka. Kwa lori zinakuja hivi. Na hapo haikufanya kile kitendo. Iende kufanyia huko nyumbani. Nikaambia dad, God was with us. Hiyo sio kazi ya, sio mambo yote tunasema ni ngoma ama ni moshukani. But God was there so that we may glorify him. Bwana atukuzwe. Today we are talking about peace. We talked about power. Protection about tena protection ya kina Abednego. And now I want us to talk about the promises. God's promises. Maanake kuna ahadi ambazo Mungu alikuwa ameahidi na akina Abednego. Bwana atukuzwe. And that is why hakuweza kuangamia katika tanuru la moto. Interpreter wako ya Bwana atukuzwe. Hakuweza kuangamia because there are promises that God had on them. Bwana atukuzwe. Steve, nataka tuangalie about the promises God's promises. Bwana atukuzwe. And we are talking about God's promises. These are the assurance or strength. Is the assurance and strength and hope that God gives to his people. Bwana atukuzwe. It is the assurance, strength and hope that God gives to his people. Bwana atukuzwe. Ni ahadi ambazo Mungu anaahidiana na watu wake. Manake isingelikuwa ni ahadi ambazo Mungu huwa anaahidiana na sisi, tungekuwa tumeisha. Bwana atukuzwe. Mwathani arogocwo. Isingekuwa ni ahadi ambazo Mungu alikuwa nazo katika Shadrach, Meshach na Abednego, wangeweza kuangamia. Bwana atukuzwe. Isipokuwa ni ahadi ambazo Mungu amekuwekea, shetani angekuwa amekuangamiza. Praise be to God. Let us start with the promise of his presence. Bwana atukuzwe. Promise of his presence is God's promises. God's presence. Na hiyo tutaweza kuiona katika kitabu cha Joshua. Tufungue Joshua chapter 1. Promise of his presence. And we are talking about promise of his presence. The Bible, it says, he promises never to leave you, to give you peace and to be a constant source of strength. Bwana atukuzwe. When we talk about promise of his presence, he promises never to leave you, never to leave me, to give you peace and to be a constant source of strength. Bwana atukuzwe. Hebu tuende Joshua chapter 1 verse 9. Verse 9. Have I not commanded you? Be strong. Bwana apewe sifa. You can't be strong when you have no. Nataka tuanzie kwenye Mathayo alianzia. You can't be strong when you have no power. Bwana atukuzwe. Have I not commanded you? Be strong and of good courage. Hallelujah. Do not be afraid or be dismayed, for the Lord your God is with you wherever you go. Bwana atukuzwe. Because we carry power with us. The Bible is telling us we are not supposed to be afraid because we carry power in us. For the Lord your God is with you wherever you go. Bwana atukuzwe. And that is the promise of his presence. The presence of God is with us wherever we. Hallelujah. The presence of God is with us wherever we go. Sijui nani alitusomea maandiko. Sijui kama ni wewe Macharia. Ni Macharia ama ni nani? Sijui nani alisema hivyo kuhusu the miracle that God did. Ama ni Matthew? Ni wewe Matthew? The first miracle Jesus did of turning water into wine. Jesus said, this is not the hour for me to do the miracle. Bwana atukuzwe. So even us now, because we carry the presence of God, we are supposed to do everything because we have his presence. Bwana atukuzwe. Ti atĩ nĩ twathi kwĩrwo tũhoere mũndũ tũkoiga rĩrĩ tirĩo ithaa rĩa mahoya. Bwana atukuzwe. This is not the time of prayer. Bwana atukuzwe. No, we have to pray because we carry God's, and when we have God's presence, nothing will hinder us. Bwana atukuzwe. I went to Nanyuki some Sundays back. Mimi nilikuwa naenda mchungaji, hata vile nilikwambia naenda, niletewa kijana haongei and is not walking. Alikuwa miaka around 4 years. Sasa umeletewa kijana muombee. Ndiye huyu. Na umeenda pale umedunga suti. I want to show you. You have to carry God's power and his presence. Usikubali God's presence to be away with you ama ikuondoke. Bwana atukuzwe. Maintain his presence always. Tumemaliza kukula, nikaambiwa now it is your time to preach. Mimi nikasimama, si nimebeba neno, neno niko nalo. Vile tu nilimaliza kuhubiri, nikaambiwa there is a child here I want you to pray for. Mimi kijana kalikuwa, unaona kijana akiwa ameketi pale, hata ungegundua. Nilikuwa nasema tu maybe ni kuboeka, ni nini. He has never walked. Bwana atukuzwe. And he has never talked. 4 years. Niliomba Mungu. But still nikaambia Mungu, I have work to do on this child. Bwana atukuzwe. And still I'm praying for the child because I know if it was God's plan, manake nilipewa kastori karefu kuhusu huyo kijana na mama yake because nililetewa na shosho yake. Na nikaambia Mungu vile we must go beyond. Bwana, for some things to happen. Bwana atukuzwe. We have to walk an extra mile for some things to happen. Bwana atukuzwe. Niliomba and still I'm telling God, remember that child. And still I have work to do. We have to walk an extra. Na nilifika kwa nyumba manake hatukuwa tumeandaa na nikamwambia sasa kuna kazi iko mbele yangu. Kuna huyo kijana nilipewa and I have to pray for that child. Bwana atukuzwe. I was saying, do not be afraid, for I am with you. Bwana atukuzwe. The promise of God's presence in us. Bwana atukuzwe. Mahali pote ambapo tutaenda tusifadhaike, manake Mungu yu pamoja nasi. Bwana atukuzwe. Mwathani arogocwo. Uliona kuna huyu Elisha. No, Elijah. Wakati ambapo maadui walimjia kwake, Mungu alifanya nini? Si aliwapiga na upofu? Manake Mungu Elisha alikuwa amebeba the power of God. Bwana atukuzwe. Wale maadui wa Elisha hawakuweza kumuona. Same case to us. Bwana atukuzwe. We need to carry that power. We need God's presence. Praise be to God. Mwathani arogocwo. Tikuga atĩ rĩmwe twĩna Ngai rĩngĩ tũtirĩ nake. Bwana atukuzwe. Let's carry this God always. Manake Mungu hawezi tuondokea. Sisi ndio tunatoka kwa Mungu. Praise be to God. Wakati ambapo kuna wakati inafikanga, the challenges zinakuwa mingi, changamoto katika hii maisha zinakuwa mingi, unamuondokea huyu Mungu. Bwana atukuzwe. But let me assure you, hata wakati ambapo unapitia changamoto, wakati ambapo the challenges are hot, Bwana atukuzwe, God is with you. Na huwa tunaondoka wakati ambapo he is finalizing. Wakati ambapo unamaliziwa kutengenezwa jangwani, na unaondokea huyu Mungu. Bwana atukuzwe, bila kujua ya kwamba unamaliza safari ya jangwani, ndiposa uwepo wa Mungu ukaweze kuonekana katika maisha yako. Bwana atukuzwe. So Hebrews 13. So let's always be strong and courageous because the presence of God is upon us. Hebrews 13 verse 5. Let your conduct be, hebu tuangalie ingine. Keep your eyes free from the love of money and be content with what you have, because God has said, never will I leave you, never will I forsake you. Bwana atukuzwe. Sisi ndio huwa tunatoka kwa Mungu. Wakati ambapo tunatengenezwa, wakati ambapo tunafinyangwa. I think on last Sunday we talked about kufinyangwa. Si ni kweli? Yani we are in the process ya kutengenezwa. We are in the process tufinyangwe, ndiposa tutokee tukiwa kiumbe kipya, tutokee tukiwa tumetengenezwa jinsi ipasavyo. Lakini sisi tuna toka kwa Mungu. Lakini Mungu Bible inatukumbusha ya kwamba let your conduct Be without. Macharia.
From the love of
Keep your eyes free from the love of money and be content with what you have.
what you have, because God has said, never will leave you, never will I
Because God has said, be content, be certain. Iganĩra na kĩu wĩna kĩo. Bwana atukuzwe. Never will I leave you. Never. Ngai ndarĩ atiga reke ndĩmwĩre. Ngai ndarĩ atiga mũndũ nĩ tondũ wa thĩna. Ai tondũ nĩ ndoka kanitha mweri mũgima na mũbuto ũmwe.
never will I forsake you.
Ngai ndarĩ atiga, Ngai ndarĩ atiga mũndũ wake nĩ tondũ wa thĩna. But he's always there. The fourth man is always with you. Bwana atukuzwe. The fourth man. Even when I'm standing here, know that the fourth man is here. Lakini hamwezi muona. Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe. But tusikubali kutoka kwa Mungu juu ya vile ya vitu ambavyo tunaviona na macho yetu. Lakini wacha tukae kwa Mungu because Mungu anatuahidi ya kwamba he will not forsake us. Bwana atukuzwe. Promise number 2. Promise of forgiveness and restoration. Promise of forgiveness and restoration. Fungua maandiko in the First John 1:9. Andika hii. Through faith, God offers grace, cleansing from sin, and a complete restoration of your spirit. Through faith, God offers grace, cleansing from sin, and a complete restoration of your spirit. 1 John 1:9. The Bible says, if we confess our sins, if we confess our sins, he is faithful and just. Bwana atukuzwe. We are talking about the promise of forgiveness and restoration. And the Bible is telling us, if we confess our sins, he is faithful and just. But the failure with us is that we don't confess what we did. Bwana atukuzwe. And we must confess. And just will forgive us our sins and purify us from all unrighteousness. Unless you confess, you will not be forgiven. Bwana atukuzwe. And that is the promise that Jesus gave us. The promise of forgiveness and restoration that we must confess so that we may be forgiven. Because forgiveness comes to one who has confessed. What is, because if I ask for forgiveness, I'm asking forgiveness for what? Bwana atukuzwe. Nikienda kwa Mungu niambie Mungu nataka kusamehewa. Ni nini unataka kusamehewa? Bwana atukuzwe. So you must confess. It is sin. I have done this. Bwana atukuzwe. So Lord, I'm asking for your forgiveness. Bwana atukuzwe. And that is why Jesus shed blood on the cross so that we may be forgiven. Bwana atukuzwe. Through the transgressions that Jesus faced, we are forgiven. In Romans 6:23, we are talking about the promise of forgiveness and restoration. Na tukaona katika kitabu cha Yohana that kutubu ni lazima ndiposa tuweze kukombolewa na kusamehewa. In Romans 6, the Bible is telling us, for the wages of sin is death, but the gift of God is, hebu tusome hapo. For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. Not just eternal life, but eternal life in Jesus Christ our Lord. Bwana atukuzwe. That is the promise. That is the promise God gave us. Kwa? For the wages of sin is, nani Juu hivyo. Hii tulijua tukiwa nursery, Sunday school. For the wages of sin is death. You can't be sinning na ukae hapo ukijua ya kwamba utaupokea ufalme. Bwana atukuzwe. There is the mshahara inakugoja. Na huwezi kaa pale being righteous ukose kupokea mshahara. You receive, and that is the eternal life. Bwana atukuzwe. Because God promised restoration in us. That's the promise that Jesus gave us. The promise of restoration. When he forgives us, then he restores back to his kingdom. Bwana atukuzwe. And that is why I told you, Jesus was the way to bring us back to God. Because we know that the relationship between God and human broke at the time of Adam and Eve. When they sinned to God, the relationship of God and man broke. And when Jesus came, he came back. He came to restore that relationship. And that is why Jesus was crucified. Bwana atukuzwe. So that he may bring us back to God through his blood. Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe. And that is the promise that he gave us. So because he came to restore us back to the kingdom of God. Bwana atukuzwe. Promise number 3. Promise of rest and provision. Promise of rest and provision. In the book of Matthew 11:28, kabla tufungue na mchungaji, like this. God promises to provide for your needs and to lighten the burdens you carry in this life. God promises to provide your needs and to lighten the burdens you carry in this life. God promises to provide for your needs and to lighten the burdens you carry in this life. That is the promise God gave us. That the promise of rest and provision, because he is the one to provide for us. Bwana atukuzwe. Sio bidii yako about ati ndio unaweza ndio unapata mapato. No. Praise be to God. Sio kazi ambayo tunafanya na hii mikono ati inafanya tupate mapato. No. Angekiuga ndukuona. Bwana atukuzwe. It's not a must that you because you are working, you get the salary. You are working. My friend, are you working? Ni watunywo. You see? So it's not a must because you have worked, you get the salary. Bwana atukuzwe. Sisi ambao tunafanya kazi, utunywo nao nginya. Mama Prudent ni watunywo. Yeah? Ukaruta wira ha mundu mweri mugima. Kana mundu oka tutue is in a self business, eh? Mundu oka akua kindu haku. Ahura kona uguo nguraĩ ndukamuona rĩngĩ. Si ni kweli? So we have no mandate to say that because we are working we must get. Bwana atukuzwe. But God provides. Bwana atukuzwe. Because koni thithi no itore hata sijui mahali tu tungekuwa if it is for our sweat. Bwana atukuzwe. Because sometimes si unakuwa umekaa hivi unasikia mtu amecall kwa kasimu. Hello my friend. Hello too. I want to buy you some tea. The tea that the man or the guy is buying for you is a tea of 500. Kuna chai ya 500 kweli? But God has come through that person. So God provides. Bwana atukuzwe. I want to show you that it's not necessarily we say that we are working so that we must get. Mimi nafanyaga kazi ambayo unaweza fanya hata kazi ya 10,000 na upate imeenda. Kama kuna rafiki yangu huko kwetu nyumbani, nilimfanyia kazi na akaniosha 60,000. Na ni mtu wa kwetu, tunacheka hata tukipatana tunasalimiana tu. Lakini my dear ndugu, nikaitoa wapi? Nikaitoa pale. Bwana atukuzwe. Because it's not a must because you are working you get.
Unless God akue hapo. Ehe. Umetufungulia maandiko. The promise of rest and provision, because God give us rest. So lazima ukuwe ati unaamka asubuhi. Sometimes we do rest. Ni Macharia ametuambia hapa that Matthew akuja tupe the laughter, the Holy Ghost laughter. Unaona Macharia amecheka hapa mpaka akafanya nini? Akanil. Bwana akaishiwa na nguvu. And sometimes it's good, by the way, be happy in the presence of the Lord. Usiendage kwa Mungu wakati wote ukiwa uso inakaa hivi Wambui, kama vile Wambui amekaa saa hii. Unapiga tabasamu, yani unapiga look ambao hata Mungu akikuangalia hivi, yani unavutia Mungu kwa ile look ambayo unampiga. Bwana atukuzwe. So God, Mungu anatupatia mpaka rest. Hauna kitu lakini umerest kama mtu. Yani unapumzika kama mtu ambaye ako na mamilioni. Sasa hizo M-Pesa uko mpaka na fuliza. Umefuliza mpaka mwisho, mpaka uko na deni. Yani iko maybe tuseme unapewa fuliza 900 lakini iko 906. Bwana atukuzwe. You owe those people fuliza. Lakini uko hapo. Yani you are seated. Yani ni kama are you getting what I mean? Because God is giving you rest. Hauna ile mawazo au mafikra ati sijui utakula nini. Mungu ako hapo. Because God provides. Hebu tufungulie maandiko tusikie inasema namna gani. Come to me all you who are weary and burdened, and I will give you. Kujeni kwangu nyote mmebebana na mizigo mizito, na nitaweza kuwapumzisha. When we are not born again, tulikuwa tumebeba mambo mingi ambayo ilikuwa inatusumbua kila wakati. Bwana atukuzwe. Tulikuwa tumebebana na mizigo, tulikuwa tumebebana na hasira, tulikuwa tumebebana na husuda, lakini Mungu wakati ambapo alituita akatupatia pumzisho. Bwana atukuzwe. Because God carried our burdens. Bwana atukuzwe. When we are not born again, hebu saa hii enda uketi na mtu ambaye hajaokoka, usikie zile story ambazo anakupatia. Hizo ni burden ambazo amewekelewa na yule mwovu. Bwana atukuzwe. But who is born again, God gives him rest. Bwana atukuzwe. God gives him rest. Philippians 4:19. Philippians 4:19. Mungu ndiye hutupa pumziko. Maandiko inasema ya kwamba naye Mungu wangu atawajaza ninyi kila mnachohitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo. Hebu tuweke na Kizungu. And my God, and my God. Hebu tu imagine sasa ni wewe. You are talking to people. Telling, and my God. Manake Mungu kuna kitu amekufanyia. Or you know this God, what he has done in your life. And now you are telling people, and my God shall supply all your need, not some. Bwana atukuzwe. And my God shall supply all your need according to its riches in glory by Jesus Christ. Mungu wetu sio maskini. Mungu wetu ni tajiri. And he will satisfy. He will supply us with all his riches. Whatever you need is in heaven. Bwana atukuzwe. And God knows. He knows what you need. Bwana atukuzwe. Because he will supply all, not some. Si ati atakupatia gari, akose kukupatia ploti ama maisonette. Bwana atukuzwe. Ati gari utakuwa unapark kwa neighbor. No. Akikupatia gari anajua bado unahitaji parking. But not just a parking, not parking for one vehicle.
Bwana atukuzwe. Not parking for. Hebu imagine. Unajua wakati mwingine huwa nashangaa na huyu mtu. Umepewa gari na bado unalipia Masai hapo nje. Sio ni burden? Yaani mahali unaishi bado hakuna parking, au mahali bado umerent bado, lakini bado hapo hakuna parking. Unajua ili rent mahali ambapo gari unaigiza, yaani haikupei wasiwasi. Lakini umerent somewhere, lakini gari bado haiwezi fanya nini? Bado unailipia Masai na hapo nje. So bado God bado haja supply all. Maanake Biblia inatuambia he will supply all your needs. Bwana atukuzwe. So unafaa bado kuitisha nini? Si ni amesema kupitia maandiko yake? Yes, unafaa bado kuitisha. I will supply all your needs according to the riches of God's glory. Bwana atukuzwe. The last promise is the promise of eternal life. Na heri tukose hiyo ingine yote, lakini tukuwe na hii, the promise of eternal life. Bwana atukuzwe. Manake the promise of hii ingine ni ya tukiwa humu duniani, vile tutaweza kuishi na maadui wale ambao wanatuelekeza maovu, vile tutaweza kuipinga mishale ya mwovu shetani, lakini hiyo ni kwa muda, but for eternity is forever. Bwana atukuzwe. It's to infinite. Hatujui ni miaka ngapi, but maybe I'm in this world just for 90 years. The rest, where will I be? Macharia. The rest of my years nitakuwa wapi? Yeah? Nitakuwa hevo. You see? The rest, where will you be? Hebu jiulize hivyo. Ndio tumepewa his presence. Tunaweza kujikinga mishale. Tumeweza kufanya nini? For those hiyo miaka tumeishi saa hii. Kila mtu aone ile miaka ameweza kuishi. Hebu jiulize, what of the rest? Those years which we don't know ni mingapi? Bwana atukuzwe. Because it is to endless. Where will you be? Bwana atukuzwe. And this is the promise that God is giving us. The promise of eternal life. Hebu tufungulie maandiko. Hiyo hata usifungue because we know the scripture. Tuje tutasoma in John 3:16. But before then, andika hii hapo chini, the promise of eternal life. This is a promise of salvation, is the promise of salvation and a renewed creation. It's a promise of salvation and a renewed creation of eternal fellowship with God. That is the promise of eternal life, which we really need most. In John 3:16, oh, hata tuliwekewa. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish, but have. That is the life that we need. Bwana atukuzwe. Hata mkiona tuking'ang'ana kupiga magoti hapa kuomba, kile ambacho tunamulika or what we need most is the eternal life. Bwana atukuzwe. Hiyo parking inaweza kaa, hiyo nyumba inaweza kaa, lakini mimi ni urithi ufalme wa mbinguni. Bwana atukuzwe. Mwathani arogocwo. No tukue tutakinyeire maya twĩrĩirwo, no ũthamaki wa igũrũ tutuĩke a kuwona. Bwana atukuzwe. Maanake si ni mengi Mungu ametuahidi ambayo atakuja kutimiza, lakini hata kama itakosa kutimia tukiwa katika ulimwengu, heri turithi ufalme wa Wa mbinguni. Maana Yesu alitukufia msalabani ili tuweze kurithi huu ufalme. Bwana atukuzwe. Mwathani arogocwo. Na cha muhimu ni kuishi na Kristo milele na milele. Amina. Na mimi nimemaliza, mchungaji. Situpigie mchungaji makofi anapokuja kutimiza.